Osheni.
Nani kasema?
Fungueni.
Kuku kujaza watu, kujaza watu.
Fungueni.
Na kesho kwanza naenda kumlipia hela.
Asa mbona hili kopo jeupe?
Kopo lina losheni hilo baba. Lina losheni kalala hilo. Korogo huo.
Mbona jeupe hili kopo?
Korogo huo samani, kopo korogo hilo.
Rasta hizi jamani.
Oho, o jamani, huyo huyo huyo. O jamani, nimezoea uswahilini, Masaki nkafanye nini wakati mtaani kwetu kuna watu hawana hata dini? Au ning'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ning'oi o mama, au nitoi mtaani kwetu, au ning'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ning'oi o mama, au nitoi. Oho.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mtaani Kwetu, leo nimekuja kutembelea kwa mama wawili aka Mama Shea. Nadhani watu wangu wa mtaani mnamfahamu vizuri tu, si mgeni kwenu. Na siku zote mlikuwa mnataka kumfahamu Shea. Shea ni nani? Kwanza kabla ya yote Shea ni nani? Shea ndo huyu hapa mnayemuona hapa. Huyu ndo Shea, nitakunyonga. Ndo Shea mwenyewe.
Mwanangu wewe share huyo.
Ehe. Sasa leo kuna maswali kama mawili matatu. Kwanza nataka nianze na Shea, maana Shea anasema iko busy leo, kuna sehemu anataka aende mwenyewe na michongo yake mwenyewe. Unajua mtoto wa mjini michongo. Ya. Kwa hiyo hapa tumefanya kumuomba. Kwanza Shea hapendi mambo ya kamera kamera nini, hapendi kabisa, anaogopa, hataki.
Naogopa.
Huyu ndo Shea mwenyewe.
Hata picha hajawahi kupiga tangu kazaliwa.
Shea, mambo vipi?
Poa.
Sema
Poa.
Salimia basi.
Poa, shikamoo.
Unaitwa Shea nani?
Shea Abdalla.
We Shea, jina lako hilo ndo Shea kifupi au kirefu chake nini?
Kifupi iko iko.
Kifupi iko hivyo. Sasa Shea bwana, umeona wale wanataka kukutazama wewe kujua ni sababu gani siku ile mama yako mpaka anakuambia bwana nitakunyonga. Hivi ulikuwa unafanya nini siku ile mpaka ukataka kunyongwa na mama yako?
Nilikuwa namfungia tu mlango ndo akawa hataki kutoka.
Kwa nini?
Yaani alikuwa anasumbua ndani. Kwa hiyo ndo nikataka kumfungulia mlango.
Nani alikuwa anakusumbua?
Atibu.
Ndio yuko wapi?
Huyu hapa nyuma.
Atibu. Atibu nani?
Atibu huyo.
Atibu, hebu njoo.
Njoo mankie, njoo ankie.
Njoo. Atibu jamani anaona aibu. Atibu njoo. Kajificha jamani, njoo Atibu. Atibu anaona aibu.
Mimi atakupa picha kalala.
Huyu ndo Atibu alikuwa amefungiwa ndani na Sheha.
Ndio mama.
Huyu hapa huyu. Mpaka mama yake akataka leo nimekuja nimekutana na familia ya mama Shea kabisa. Huyu ndo Shea mwenyewe. Wengi mlikuwa wanasema Shea ni mwanamke, Shea ni mwanaume. Huyu hapa mwenyewe amethibitisha. Eti Shea wewe ni mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Waambie sasa kama wewe sio mwanamke, wewe ni mwanaume.
Mimi sio mwanamke, ni mwanaume.
Shea uko darasa la ngapi?
Wa saba.
La saba. Sasa kwa nini kila siku tukija hapa tukitaka kukuoji, kuongea na wewe uko unakimbia? Kwa nini?
Sina cha kusema. Sina cha kusema.
Una cha kusema? Wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi mtoto wa tano.
Wa tano. Una miaka mingapi?
13.
13. Na darasa ngapi sema?
La saba.
La saba. Mtihani mshafanya?
Mtihani gani?
Mitihani bado mjafanya au mshafanya?
Mitihani tumefanya.
Mmefanya. Mtihani wa aina gani umefanya?
Ya makomoko hiyo, lakini mtihani wa taifa bado.
Uhakika upo wa kupasua? Kweli?
Ndio.
Kichwa huyo.
Kumbe watoto wake wote wana
Huyo kichwa sio ndundu, watu wangu wote wanapasua.
Watoto wake wana akili, hamna ndundu hata mmoja wote.
du.
Yaani ukiona huyo ndundu ujue huyo msukule, sio bure.
Haya, unawaahidi vipi watazamaji wanaokutazama kama ukifeli wafanyeje?
Kwanza kalala huyo anaongeaga Kiingereza, ila leo ndo kaongea na Kiswahili.
Unajua kumbe anaongea Kiingereza.
Kiingereza huyo, don't care, don't care tu huyo.
Eti Kiingereza, kumbe Kiingereza anakijua?
Hapo hawezi kuongea sasa kalala umemjia Kiswahili, kamjia Kiswahili huyu.
Unaona aibu?
Angemwanzia Kiingereza angempiga Kiingereza.
Basi sawa. Haya bana, tunashukuru sana Shea. Wewe nenda kwa mishemishe zako, ila mradi watu wameshakuona, watu wameshakuona, wameshafahamu Shea ni nani, kama ni Shea wa kiume.
Mbona amelizika?
Sawa? Basi Shea tunashukuru sana.
Anawapenda wote.
Asante sana Shea. Basi nenda kaendelea na mishemishe zako. Haya bana, tunakuja kwa mama wawili. Mama wawili aka Mama Sheha. Kwanza mama wawili ana account kwanza. Mnaomba mumfollow. Ana account TikTok, ana account Facebook na ana account YouTube. Naomba mumfollow kwanza kabla ya yote. Na leo tumekuja kuongea na mama wawili kwa ajili anataka, wamekuja ni na shoga yake huyu, wamekuja kumtoa msiba. Wenyewe ndio sema kumtoa msiba.
Kaja kunitoa msiba.
Ehe, kaja kutoa msiba. Kwa hiyo inabidi tuanze na mama wawili.
Kimya kimya hiyo.
Kwanza mama wawili pole.
Haya, nishapoa nashukuru. Yote ndio mitihani.
Mama wawili alikuwa amefiwa na baba yake. Kwa hiyo kuna kipindi niliposti sana posti TikTok kwamba amefiwa na baba yake. Ehe.
Niambie mama wawili.
Ndio
Unawaambia nini Watanzania?
Naambia Tanzania tuishi vizuri, uhai mdogo, maradhi ni mengi, tupendane tusigombane. Iwe ndugu, iwe ambao sio watu ndugu, tuishi vizuri.
Ndio.
Usitegemee kama eti ndugu yako ndo atakuja kukusaidia kwa haraka sana. Ndugu yako atakuja baadaye ndapo majirani zako washakuja kukusaidia. Alafu ndo anakuja ndugu. Sio tabia mzuri kuishi na majirani, kununiana, kugombana, kupigana. Haya sio maisha.
Kwanza mama wawili nakukatisha. Nimekuja nimeona mabegi hapa. Haya nini tena?
Hayo mabegi kaja udugu wangu anaitwa Mama Amadi au Mariam kutoka Buza, ila sasa hivi kahamia hapo Beach Boy. Anaitwa Mama Amadi au Mariamu. Ehe, kwa hiyo yeye kwa sababu juzi kulikuwa na alinitoa msiba Mama Lukia, yule rais wa Kingugi. Kwa maana ilibidi aje na Mama Amadi. Ila Mama Amadi akasema hapana, sitaki kuwa tuna nani pamoja. Kila mtu aonekane kaja mwenyewe kama mwenyewe.
Ndio.
Kwa Mama Amadi akasema ina shida, mimi nitakuja tu kimya kimya. Kweli unavyoona hapa Kalala niko mimi na Mama Amadi tu.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine alozidi ni wanangu.
Ndio.
Mama Amadi ndo kama unavyomuona kaja yeye na mwanawe, anakuambia yeye anaona aibu ile watu nini, si unajua? Kila mtu ajue hawezi. Kwa akanambia nitakuja Mama Amadi kwenye mida saa 11 au 12. Nitakuja kukuletea begi ambalo lina nguo, nitakuletea na rasta, maana ushakuwa tayari wewe tena huko kwenye msiba. Maana yake hadi itima tayari ishapita. Ehe. Kwa akanambia vitu vyako hivi nimekuletea na losheni hiyo, haya utapakaa, ukisema utaweka kwanza bado. Haya. Nikamwambia haya nashukuru. Anaitwa Mariam au Mama Amadi. Au tunamuita nani, mjumbe mkuu wa Ukraine.
Huyu ndo mjumbe mkuu wa Ukraine.
Wa Ukraine. Hapo anaongea na meya wa jiji wa Mbeya.
Ndio.
Rais alinitoa, rais wa Mbagala. Yeye tayari ilikuwa ile tarehe 20 ngapi nilikwambia? Tarehe 22.
Ndio.
Ehe.
Sawa.
Na kuna mtu mmoja anaitwa Shida Chiswaga, naye ataingia na yeye.
Ndio.
Nitakupigia naye ataingia sijui lini, anakabigi skrini Shida Chiswaga.
Sawa. Tunakuja kwa huyu dada ambaye ndo nani umesema?
Amadi kati.
Mama Amadi.
Mama Amadi. Mama Amadi ndo amemletea huyu begi hili. Ndani sijajua kwamba kuna nyoka au kuna nini.
Kuna nguo lakini watu, unajua watu maneno
Kuna nguo lakini sio mpaka kufungua, si unajua maneno watu. Kwa hiyo hizo zilizokopo hapo zinatosha. Yaani mtu tu akiona, sio mpaka ujue cha ndani kiko nini.
na ndani zipo nguo.
Ukikutana na nyoka ndugu yangu utasemaje? Bora ndicho nilicholeta ndio kimeletwa.
Yaani Mama Amadi anaga sifa nyingi na ndio maana umeona hajalika.
Sasa hivi unadhani ni kwa nini mtu akifa kama hivi mnakuja mnamletea manguo kama hivi ndio mnamtoa msiba? Hivi ni sahihi?
Unajua sisi hapa Swahili tumejiwekea vitu vingi. Kwa sababu gani? Yaani ushasikia ai mtu fulani kama hivi mnahisi mwezi wa ngapi huu na shoga yangu alifiwa na mama yake. Na nani na mama yake mkwe.
Ndio.
Huko Vikindu huko anaitwa Salma Ndimu. Sasa yule kafiwa na mamake, nilichomwambia yule Salma, nimemwambia Salma nataka nije kukutoa msiba. Kwa hiyo nataka kwenda kumtoa msiba, ile sikashafa amefanya 40. Nataka nimnunulie dela udugu wangu, nimpelekee nikamtoe 40. Kama nilivyomletea mama Shea na yule ndio nilivyomwambia hivyo hivyo.
Kwa hiyo unaenda kumtoa 40.
Nataka akisha nani ikifika siku ya 40 mimi nitaenda kumtoa Vikindu huko kwa mkwewe. Huyo mtu anaitwa Salma Ndimu.
Wewe unakaa Buza.
Mimi Buza nimeshahama kitambo. Unajua Buza ukikaa ufanye maendeleo. Buza hamna maendeleo. Kwanza watu wa Buza wanapenda starehe.
Nachoka
Nasema ningeendelea kukaa mimi unavyoniona kalala, mimi nisingezaa, ningekuwa na bana mkia baa. Nikasema hapa nifanye nini?
paka ramani.
Ngoja tu nirudi zangu Kiburugwa. Ndio kurudi Kiburugwa tena nina mtoto ndio huyo unavyoniona. Sasa hivi naitwa mama.
Sasa naomba nikuulize swali. Hivi mfano kuna mtu ambaye yupo huko anataka labda anakaa labda Oysterbay, anakaa Masaki, anataka labda kuja kuishi Uswahilini. Yaani kapapenda Buza yani kuja kuishi, unamwambieje?
Mimi ninachowashauri kama kweli kichwa chako kinafanya kazi, sehemu unaoenda kafanye kazi na ukae uangalie maisha yako. Lakini kama mtu wa starehe, Buza hamna mastarehe. Yaani hamna maisha ile ya kujenga. Kila siku Buza ni starehe, kulala baa, kuamka baa, hamnaga starehe. Ndio maisha ya Buza.
Mawili unaenda wapi?
Chooni mara moja kalala.
Ndio maisha ya Buza.
Haya. Kwa hiyo maisha ya Buza ndo yako hivyo.
Maisha ya Buza kwa na jambo jingine, mwezi wa 11 Kalala nakutaka na shughuli ya mwanangu.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 mwaka huu. Uso kwa uso.
Uso kwa uso. Na unamzungumziaje mama wawili huko mtaani?
Mimi mwenzenu kusema kweli tu, tangu nianze kumjua mama wawili, sijawahi hata siku moja kwamba nimegombana naye, sijui akaja akaniletea maneno ya ovyo, yani sijawahi yani kusema kweli mimi nikiwa nacho mama Shea njoo chukue. Nikija kwake mimi nikikuta ugali nakula na analala kwenye kitanda atajua mwenyewe. Sijawahi kugombana naye wala yani hata kupishana naye kauli hata siku moja yule dada.
Sasa mimi nilisikia kwamba mama wawili, nilivyosikia, lakini tunateta hapa kwamba Kwenye msiba baba yake mama wawili hakuwa analia wala hakuwa na uchungu.
Hayo hata hujaongea hujakosea. Kuna mtu pia naye nimemsikia anasema oh mama wawili watoto wa Beach Boy tena. Oh mama wawili watoto wa Beach Boy unakosa jua wakosi maneno. Mama wawili kwenye msiba wake baada ya alie kaagizia chipsi. Wewe ushaona msibani mtu unaagiza chipsi? Yaani siku zote kufiwa kutabaki kufiwa tu. Hao wanaongea wote wanafiki.
Na walitaka nilieje sasa unalieje na njaa?
Nataka alie mpaka gale gale au kitu gani?
Nife kiolo.
Au afe au alie kazimia.
Nisile sasa nisile. Kazi ya kulia tu nisile.
Ukae na njaa.
Wao wanaweza
Unataka utumbo ujinyonge?
Wanasemaje kwamba yeye ananiliu yeye kwenye ulisi hayupo.
Ndio vizuri kwanza. Hata asipokuwa kwenye ulisi, kwanza ulisi nani anategemea? Kila mtu sasa unatafuta chako, kafe na chako.
Yeye mtoto wa nje ya ndoa.
Ndio vizuri. Kwani mimi nimezaliwa ndani ya ndoa? Mimi mwenyewe nimezaliwa nje ya ndoa. Mimi mwenyewe nimezaliwa nje ya ndoa unavyoniona, sijazaliwa ndani ya ndoa hivyo.
Kalala mbaya kweli.
Mimi ndo nilivyoambiwa.
Kalala kusudi.
Unajua nimeambiwa mama wawili ndio maana hakuwa na uchungu mzee Debe. Bisha, mbona mzee Debe na mama wawili copyright.
Jamani, waambie hao.
Copyright.
Huyo hataki ulisi, achana naye.
Umeona?
Mimi mtoto wa ndani ya ndoa ni mtoto wa mwisho mimi kwenye watoto wanne. Mimi mtoto wa mwisho.
Nimesikia wewe nje ya ndoa.
Maneno tu haya watu, si unajua ukiwagawana la kuongea wakishiba ugali.
Kwa hiyo atakusema wewe ulilia siku ya msiba.
Na kwa nini nisilie? Labda. Kwa nini nisilie? Kuondokewa mwenyewe unajua.
Basi itakuwa watu wako kweli nahisi itakuwa kuna watu,
Na sio kulia mpaka upige kelele.
Unaweza ukalilia tumboni na ukajua mtu kalia.
basi itakuwa kuna watu hawakupendi mama wawili. Unajua maneno sio masiara nimesikia.
Watajua wao wenyewe. Watajua wao Kalala.
Oh mama wawili simuona kwamba oh bado kuna msiba anaagiza chips anakula tena tangia upate ile simu ya mkopo basi.
Sikiliza. Sasa nisikilize nikwambie Kalala.
Ile simu ya mkopo.
Nisikilize. Kwa sababu kuguza unajua, unauguza nafikiri utakuwa na la gani wewe ya kukaa kula. Lakini sasa nimeamka ile asubuhi mimi sijala kitu. Nimeamka sijala, nikikwambia sijala kitu sijala kitu. Yaani nikilia mbavu zinafanyaje zinanibana.
Wewe usimpige dada.
Nilichokifanya sasa na ile siku sasa nilikuwa naumwa jino. Nikanunua diklopa nimeze. Sasa ili diklopa umeze uwe umeshiba kwa sababu zile dawa zinakuangua zinatoa vidonda. Nikaagiza kaninunueni viazi nipate kuzila hivyo hivyo hata kila viazi viwili. Nikichukua dawa bado
Muda huo maiti iko ndani. Yupo hospitali.
Sasa sijala kitu na nataka nimeze dawa jino, si unajua ninavyouma jino.
Ili upate nguvu ya kulia.
Kweli niliwaagiza watu viazi na sikula sana, nimekula nipate kumeza dawa. Kwani ningemeza vinge nini vingeniletea shoti.
Kweli. Ningekuletea shoti. Haya na kuni 40.
40 imepita tayari vizuri tu, tunamshukuru Mungu. Imepita tangu tarehe 27 ya mwezi wa 5 huu.
Nimesikia kuna 40 kwa 40 kule kiisha kesho yake huko utakofanya shughuli.
Aka sio kweli. Si umeona ndio leo nimeletewa.
Shughuli.
Na ile lini ile juzi ndio kwambia mbona ilishapita.
Nimesikia ulikuwa unataka kufanya shughuli.
Hapana, au maneno tu ya watu. Wao ndo wanafanyaga shughuli wakifiwa, wanaweka shughuli wao. Unajua watu waishaje kwa.
Nimesikia bwana mama wawili anataka kufanya shughuli kwenye 40 yake. Sema imekwama, alikuwa anategemea hela ya mkopo.
Ndiyo kweli mkopo ndo kila kitu. Wamama wote wapo blaki, wako asa, wako upendo kwa ushadamu ndio inaongoza.
Wako asa, wako ushadamu.
Ukiona mama hajakopa hela huyo, basi sio mama mjini huyo.
Huyo sio mwanamke huyo.
Sio mwanamke kabisa huyo.
Huyo katoka shamba huyo. Lakini wa mjini tunavyojamii kila siku tunakopa.
Katoka Mbwinde huko. Kwanza hata Kurufiji kwenyewe Mloka, Kilwa, Masasi kote mikopo imeingia.
Imejaa.
Yaani huyo naona sio msukule asokopa mkopo. Sasa usipokopa mkopo natokaje?
Se.
Kuna mwanamume sasa hivi kumpa mtu 10,000.
Huyo mwanaume mwenyewe anaenda kukopa kwa macheni sasa hivi.
Wanaume wote tunao kwenye mikopo.
Wanakopa mikopo.
Wanaume
Majina yao tunahifadhi.
Tunachuana.
kwa macheni ndo wapi?
Kwa macheni hapo Mbagala.
Ndo wanaenda wanaume sasa hivi ndo wanaenda kukopa.
Mpaka wanaume wanakopa jamani.
Tunayo tunatamba nayo.
Sasa hivi kila mtu anakopa, hamna mtu asokopa, labda huyo paka peke yake.
Mikopo tunayo tunatamba nayo. Sijamuona mtu akumgongea ndani mimi akakupa laki.
Bila kwenda kukopa.
Huyu anayekupa laki wewe basi kachukua hasa ndo anakopesha laki kwa laki na nusu. Naye kachukua kule. Asikwambie mtu atakuficha tu sina mkopo, mnafiki huyo. Mikopo ipo na wanachukua tu mikopo mpaka nywele haziwaoti.
Basi sawa.
Uza ndundu kama kawaida, ukifeli mkopo na uza ndundu nguo ya kulova mwilini. Na mimi hapa naletewaga nauza na majina na hifadhi, siwataji majina. Na zinatoka hatari ya Mungu.
Sasa wale watu walikuwa wanakuzungumzia wewe kuhusu msiba baba yako wanasema kwamba wewe ulikuwa unakula chipsi mara ulii, umeona?
Weka.
Yaani waliongea maneno ya ajabu ajabu, unaweza ukafahamu labda.
Nisikize nikwambie, ndio maana nikasema inna dunia taduru, nimeongea Kiarabu. Inna dunia taduru. Yaani kwamba mabaya wanaonifanyia yatawarudia. Maana kwa maana wananiongelea vitu ambavyo mimi sijavifanya. Na undiwa kesi. Nimeongea Kiarabu, naomba mnisikize. Inna taduru. Inna dunia taduru, yani hicho ni Kiarabu. Inna dunia taduru, inna dunia taduru. Kwa wanaonifanyia yatawarudia. Kwa maana kitu sijaongea, nimeongea. Kitu sijakifanya, nimekifanya.
Kumbe umesoma Qur'ani
Nimesoma Qur'ani mimi. Nimesoma Qur'ani, Qur'ani nayo natamba nayo.
kweli? Juzuu 30 ziko kichwani.
Yani sio 30 naona 100. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa kwao wanaonizulia mimi.
Hiyo maana yake ni?
Inna yani msiba mkubwa kwao.
Ndo maana yake inna lillahi.
Wa inna lillahi rajiun.
Hatari.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Hatari, nakubali mama wawili. Mama wawili kasema chuo gani ulichosoma wewe?
Nimesoma Mtoni.
Mtoni. Unaweza ukamkumbuka mwaka gani?
Mwembe Kiuno. Mwaka 1000 kweusi ni muda tu.
Unaweza ukamkumbuka ustazi aliyokufundisha?
Ustazi hasa pana siwezi kumkumbuka.
Huwezi kumkumbuka.
Maana alikuwa na majina matatu. Saidi Omari na Juma, sasa sijui anatumia jina gani hadi sasa hivi.
Jamani, mama wawili kumbe amesoma chuo. Mama wawili amesoma chuo.
Qurani nayo natamba nayo maisha tu haya.
Unaweza ukanisomea sura yote uliohifadhi? Fupi tu, yani aya hata 3 4. Unaweza ukanisomea?
Kwa kusomea kwa sababu siko kwenye uzu. Siko kwenye uzu.
Hamna, kuna sura zingine unaweza ukasoma bila hata usipokuwa na.
Kwa mimi ninavyojua iswihi shehe.
Si unasoma tu tujue kama kweli chuo umeenda mama wawili. Yoyote tu hata fupi.
Huyo kaishi labda alhamdulillah.
Hata kulu wallahu.
Aya, kulu wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Kulu wallahu ahad. Mama alisema unacheka.
Kamika haya nilikuwa ushaambiwa.
Mimi sasa watu wenyewe mnanicheka bwana.
Bwana kalala bwana, achana naye huyo.
Mama wawili kaisoma kulu wallahu kaishia kati.
Sio kitu ananichekesha wenyewe.
Isome kwa mara ya pili.
Hapana kala ananichekesha.
Basi tunanyamaza
Kulu wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Simona sasa kaisoma mama wawili chuo jamani,
Nimesoma babu, dini hapa ipo.
dini ipo.
Basi tu mitihani ya maisha.
Yaani ukitaka kumloga
Na sasa silali bila kusoma. Na ndio maana mambo yangu hivi tu.
yanaenda.
Silali bila ya kusoma. Na hata mtu akija kwangu kunijiambia kuniwangia na kujua.
Ndio.
Na wengine na baruziaga jana umekuja. Kisomo nacho na tamba nacho.
Kumbe huku kwako wachawi wapo.
Wamejaa kibao, wema watatu tu.
Wema watatu.
Ambao sio chai watatu.
Unaweza ukanitajia hata wawili kimya kimya kimya.
Hapana, tanieka msukure kalala. Hiyo siri ya kambi baba.
Hata majina yao.
Oh, wewe unaona mtu anakuchekea kumbe usiku anakucheketulia. Sasa unaona kwanza maisha yanavyokuwa magumu nini?
Ni hapa hapa au mtaa pili?
Jamani, mji huu wote Dar es Salaam mzima.
Mji usokosa wacha.
Usokuwa na hayo mambo, kila sehemu ipo nani kalala. Wewe unakaa naye mpangaji mwenzio usiku anakujambia.
Mchawi ndugu.
Na majirani wapo humo.
Ndugu sio mchawi.
Ndugu anaweza akakuonea kidogo huruma, akakuangia kidogo. Kidogo akasema huyu ndugu yangu atanisaidia kesho bani.
Na nimesikia kwamba wewe na umegombana na ndugu yako kweli?
Hapana, maneno ya watu, sijagombana na ndugu yangu.
Umegombana bwana.
Hapana.
Japokuwa sijataka kumtaja jina, lakini nimeisikia.
Basi hapana, sijagombana naye, sina huo muda kugombana na ndugu wala jirani. Yaani mimi nikibaruza ndio imetoka hiyo.
Kumbe
Yaani unavyoona hapa nikibaruza ndio nimemaliza.
ila mshai kugombana.
Tunagombania nini sasa, shida nini labda?
Nyumba.
Hapana, kila mtu ana kwake, kama hivi mimi na kwangu, nyumba yangu hii hapa hii. Nachukua kodi na naishi vizuri, maisha yanaendelea.
Okay, hivi
Sasa tugombanie kitu kati wenyewe waliounda hadi sasa hivi wako wapi?
Basi tuachane na hayo. Hivi unaifahamu tamthilia ya Kombolela?
Hapana, mimi nakuwaga sio mpenzi sana kuangalia, huwa naangalia kidogo kidogo tu.
Lakini unaifahamu vizuri kabisa.
Naifahamu Yaani naangaliaga lakini kwa mara moja moja, mimi nakuwa muda wenyewe sina, nashinda kwenye biashara.
Tutajie wasanii watano unaowafahamu.
Wasanii watano. Sijui nani nimtaje. Majina, yani kwa kuwajua najua majina yao ndo nasahau.
Unaowakumbuka hata wawili.
Namkumbuka Kidawa.
Mwingine.
Mwadawa anaitwa Mwadawa, Na Chiku.
Mwingine. Mwingine.
Aya, mwingine nani? Kobisu na mwingine Kobisu Na Chiku.
Kobisu.
Aya, mwingine nani? Yule nani yule babu, yule baba yao.
Mzee Kikala.
Mzee Kikala.
Nani pale nani ambaye
Kuna mashavu.
Mashavu.
anakupendezesha yani kwenye uigizaji wake?
Mimi yani kwa kusema kweli wale wote.
Yupi unamkubali?
Wote nakubali. Hamna kama amecheza.
Mimi namuelewa Chiku.
Wewe unamuelewa Chiku.
Mimi nakubali wote. Mimi nakubali wote. Kwa sababu amecheza vizuri ile movie. Ana rasi hivi. Ana rasi mnene mnene.
Mama Kimbo.
Sio yule mwenzie mpaka na mtoto wake naye kibonge.
Wewe si ndio mama Mashavu
Mamake Mashavu.
Mama Kimashavu
wanamuita nani? Wanamuita Siwa. Wanamuita Siwa. Kwa hiyo akili za Siwa na za ndo za kwako.
Ndo za kwangu tu. Hatujarogwa.
Hamjarogwa.
Anaitwa Mama Shea, hajarogwa na yeye kwenye mambo hayo.
Mama Shea.
Yuko vizuri tu.
Aya, sawa. Mama Shea, kuna kipindi niliona uliposti kama uko kwenye duka unatangaza biashara.
Nachoka.
Hayo biashara nimetoka hapo kwa sasa hivi.
Unatangaza kuna biashara.
Duka la Mama Madi we shoga yangu.
La huyu huyu.
Mama Madi Mariamu
La udugu wetu mmoja anaitwa Rehema yuko hapo kwa Dumba na vijola pambe na viatu pambe, na ndio nimetoka katoka kufunga mzigo. Kwanza nimekielewa kiatu ndugu yangu, nimeweka bondi hela sina. Wewe uogopi tu? Wewe mpaka unaenda kuweka kiatu bondi hela una. Na mwambia dada kanichukulia kale yako kesho.
Mimi nadai 3000 sikopi hapa.
Na akasema ukalipe deni.
Fresh tu talipa.
Kumbe umekopa.
Ana madeni kapita njia piti.
Nilikopa nadai 3000. Sipita hata hapo kwa Rema.
Sasa hilo tangazo ulikuwa unatangaza pale umelipwa au ndo?
Umemwona huyu Mama Madi?
Huyu pale panamuhusu pamoja na huyu Rehema. Kwa hiyo mama Amadi mimi ndo nimemzoea sana. Akaniambia mama wewe twende kanibaruzie. Tunaita watoto wa mjini kubaruza. Nikaenda nikambaruzia vizuri tu. Kwa sababu tunakaa tunasaidiana. Hata huyu mama Amadi simuona leo kaja kunitoa msiba.
Ndio.
Mama Amadi naye nisingemjua bila Rehema.
Basi tunataka si tuone vitu vilikuwa humo.
Kwa kuangalia humo Kalala sio kweli, sababu watu wamejaa na unafiki. Na ndio maana hatujalika.
Mbona begi naona kama la zamani?
La sio la zamani, hilo jipya hilo. Si umeona ile hatutaki sifa, tujajaza watu.
Fungua kanga tuone.
Ndio ule unakuwa unafiki wa watu Kalala, ndio maana sijataka kufungua.
Unataka uwe mnafiki, wewe ushamba kitu akifungua unalazimisha.
Yaani walokana tuangalie, wengine wema wengine wanafiki. Na ndio maana shughuli haijalikwa. Kuna shughuli ilialikwa pa Mama Rukia. Yeye kataka watu wajae ukumbini na nini kila kitu.
Mbona kama linacheza cheza hili?
Alichezi Kalala hilo.
Jamaa mnanikataza jamaa.
Hati kukataza Kalala.
Mnanikataza, mimi nataka nihakikishe ili begi jipya.
Umeona kanga hiyo? Yaani humu Kalala. Umeona kanga hii?
Hiyo imechana.
Hii tumechana wenyewe kanga mpya hiyo. Umeona hii?
Bosheni.
Nani kasema?
Fungueni.
Kutaka kujaza watu, kutaka kujaza.
Fungueni.
Na kesho kwanza naenda
Sasa mbona hili kopo jeupe?
Kopo
Lina losheni hilo baba. Lina losheni Kalala hilo.
Mkorogo huo.
Mbona jeupe hili? Kopo Rasta hizi jamani.
Samahani, kopo mkorogo hilo.
Rasta hizi hapa kama kawaida. Mama Amadi ananichukua ananipeleka kunisuka.
Jamani, jamani Watanzania, ili kopo hili jeupe.
Kopo lina losheni Kalala.
Mimi nataka nifungue.
Kalala. Wanaopunguza mbeke mkeo.
Unataka udugu wetu mama yule kesho
Kwani losheni gani imeandikwaje mama?
Ya
Ngoja kwanza.
Forever young, forever young.
Tusomee.
Forever yani, forever yani. Forever yani
Kopo, nataka tuone kopo limeandikwaje?
Forever yani.
Forever.
Wewe Kalala, unataka umpe udugu wetu yule la kusema mtaani kesho.
Unamwona kaja paja alikwa.
Unaona kaja yule hajaalikwa yule.
Mama yu hajaalikwa.
Hebu kameramani huyo aya anakimbia. Kumbe kuna wambea hapa wamekuja hajaalikwa.
Mama yu kutoka Mbagala, big screen hiyo.
Beach boy. AKA kutoka big screen.
Big screen kwa mama yake na baba yake. Huku Beach boy ndo kaule.
Big nini?
Big screen.
Big screen, big screen.
Yaani mimi yule wifi yangu kaka yake ndo kanioa.
Hivi ni screen au screen?
Ndio hivyo tujasoma
big kubwa wanaonesha big screen, wanaonesha miti vimwe kubwa labu.
Inaitwaje?
Big screen.
Big screen.
Screen. Mimi na uchogo.
Mama wawili. Okay, tuachane nayo. Kuna swali moja, kuna kitu kimoja ambacho tuko serious sasa.
Nimesikia kuna chogo na kamatwa, mimi ndo naro leta fande huko.
Nasema?
Nimesikia ukiwa na TV ya chogo na kamatwa. Leta afande. Walichukua ile TV.
Haya, kuna issue fulani hivi nataka tujadiliane hapa sasa hata naye dada yangu. Wewe naamini wewe ni mzazi. Naamini wewe ni mzazi. Na yeye mama wawili wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi. Kuna issue fulani ambayo ina trend sana mitandaoni kuhusu watoto wenye umri wa miaka 13, 14, 15 wanaoenda beach bila ruksa ya wazazi, yani wanaenda tu wenyewe, wanakone makodi magari wewe wanaenda. Hivi unaweza ukaelezea ni madhara gani wanaoyakuta huko? Au unaweza ukafahamu? Kwa wewe.
Yaani mimi kama mimi mzazi, kama binti wa kike, unajua huyu akienda beach kule.
Najua umepitia mambo haya.
Mimi tena nimeruka sana mara ya mwisho kuja kunikosti sasa. Tuliendaga Bareko kwa Bagamoyo huko. Kufika Bagamoyo. Tena nimeondoka nyumbani sijaaga. Siku ya sikukuu na makempu hayo. Tumefika kule si ogelea, ogelea kilichotukuta baba. Kujuta. Wauni walipotoka, si unajua kipindi kile kaingia manifongo sijui na ukimkuta mtu tambo lake sijui mchukulie. Bwana watu walikufa, ile bichi ndio chanzo cha kufunga. Ndio mpaka mimi hata ukiniambia nenda bichi siendi. Sasa wadogo zetu wanaenda bichi. Yaani kule kinawapeleka yani kama yani hata kijulikani. Lakini wanaenda kukutana nacho kule hawasemi, wanaenda kukutana na mambo makubwa.
Mambo gani sasa nataka niyafahamu? Najua wewe atakuwa ashakukuta.
Kitu kidogo wewe tunadanganyika, unajua ukifika kule tena ukipata bwana kama bodaboda, twenzetu bichi. Ukifika kule kinachokukuta, bwana ndo atapokudanganya, atakutia kwenye vishawishi vibaya, kinachotokea nini?
Mimba.
Mimba.
Na kuna wale wanaoenda kwenye kuogelea kwenye maji, ndio nataka nijue hasa inakueje.
Sasa wale wanaenda kuogelea hiyo siri ya kambi. Huwezi kusema.
Siri ya kambi vipi? Ndio nataka tujue sasa hii ni vipi.
Mengine mule hayaongeleki sasa, si mpaka uyaone, hujaona utaongea kitu mule.
Nimesikia kwamba kuna vile mabeach boy wakifika kule wanawapeleka wale watoto katikati ya maji. Hapo wakishapeleka Wanayafanya.
Hayo yapo. Kwa watoto wenye umri kule hapafai. Hayo yapo ndio. Na watoto wengi wanaenda kule wanatoroka.
Wanatoroka.
Hamna mzazi utamruhusu mwanao nenda bichi. Labda umetoka naye mwenyewe na usafiri unaenda naye unarudi naye, si ndio? Na ziko bichi ambazo hazina fujo.
Lakini asilimia bichi nyingi wanazoenda watoto, yani watoto wa mtaani na wanaotoroka bichi zile ambazo sio nzuri.
Ndio.
Kwa mtoto anatamaki hadi saa 5 hujamuona anarudi. Mwingine anarudi asubuhi. Tukana unaongea unachoka. Lakini madhara yapo mengi tu. Wanazama na maji, wanabakwa, si ndio? Hiyo ipo.
Kwa hiyo sasa katika huu mtaa huu mshai kupata labda tatizo hilo, kuna Ambayo labda ishamkuta hilo.
matatizo mengi tu yapo. Yapo. Yapo.
Kuna binti labda yoyote ambaye ilishamkuta hilo?
Yapo. Mmoja mama de.
Labda wewe usha kusikia labda kuna
Mimi mwenyewe alinikuta, niliendaga bichi nikakuta wale mabaharia wanaogesha wale. Wakaniambia dada njoo kutukuogeshe. Sikufichi, nilipanda kwenye ile boya maji mpaka huku. Lakini kilichotokea kule yule bwana kwa kitendo alitaka kunifanya, nikamwambia kaka samahani, usinifanyie hivyo.
Natolewa msiba na mama Madi. Hata sijamuona hadi sasa hivi.
Nakuomba tu usinifanyie hivyo. Maana kwa siri yake alikuwa anakuja nayo, mimi mwenyewe pia amenitisha ndugu yangu.
Yupo hadi sasa hivi. Mama Madi kaja, hawa Kalala akachukua habari simuoni hawa.
Wanakuwa wanafanyaje
Mwambie mbabaifu.
Anaweza akakufanya vibaya.
Wewe alifanikisha?
Mimi nilimwomba msamaha, nikamwambia kakangu naomba usinifanyie hivyo.
Haya, Kalala msubiri. Kalala bonge la bwana anakwambia msubiri.
Hivyo.
Poa. Changanya miguu basi.
Ndio anatokeaga bichi huko.
Anakwambia ubonge hana ila ubwana hanao.
Ubonge?
Ubonge hana, ubwana hanao. Anaitwa MC Bonge la Bwana. Kubwa la
Sema wewe kwa nini wewe sio MC?
Nitakuwa tu MC.
Ujue kipaji unacho.
Nacho natamba nacho. Na ndio kinachowaumiza watu.
Au ni kuconnect kwenye tamthilia ya Kombolela?
Haina shida.
Utaweza kuigiza?
Anaitwa MC Mama Shea kutoka Mbagala Kingugi, haogopi mendi, haogopi dudu, haogopi maisha magumu. Kama shida kapitia nyingi tu. Ona tena.
Nyumba unayo na unatamba nayo.
Natamba nayo, japokuwa sina nani, sina hati.
Una nyumba haina hati?
Haina hati.
Hati sasa iko wapi?
Hati ipo huko kwa aloniuzia. Halo, Shabani.
Naam.
Kalala nakwambia ongea hapa kakurekodi kwenye maiki yake, shida nini?
Karekodi?
Wewe unamtaka Kalala?
Hawa wanataka Kalala hawa.
Asa hawa Shabani nimempigia muda. Ni muda sana.
Hapo niko naye, niko tunakuja sasa hivi hapo dakika 2.
Upo naye?
Ndio tuko na hawa hapa katikati hapo.
Mwambie giza linaingia.
Giza linaingia, mko wapi kwani?
Hapo wapi? Mafundi Kipala.
Ah, mpo mbali.
Wapi?
Chukueni bodaboda.
Tunawahi dada.
Mwambie kesho.
Chukueni bodaboda. Na alipia buku.
Hapo ndio dada zangu. Na nani?
Tulia Kalala sitaki. Chukueni bodaboda.
Tuko nani yuko hapa tutapita.
Shabani mbaya hivi huyu.
Hivi.
Mwambie kesho basi atakuja asubuhi.
Amna Kalala, sijalizika, ondoke hivyo. Usijalizika.
Wewe mawili.
Eh?
Wai. Hawa. Tunakuja hapo, tuko hapo kwa nani, kwa mama Ilamu.
Kwa Mailamu haya sio mbali Kalala.
Sasa.
Haya. Ana kero gani hawa?
Jamani mama wawili amejiwa na ugeni hapa na mashoga zake, udugu wake. Wamekuja kwanza kumtunza, si ndio?
Wamekuja kunitoa msiba.
Kumtoa msiba. Dada unaitwa nani?
Naitwa Hawa Mbotoni.
Hawa Mbotoni. Mtoto wa Mbotoni.
Sauti mbona hujitahidi? Ujala.
Na wewe dadangu?
Naitwa Karen.
Karen.
Karen mtoto wa dada.
Karen.
Karen.
Karen. Karen nani?
Karen Hellman.
Hellman. Haya, dada wewe ndio umesema unataka kumnini?
Nataka nimpe
Jamani mama huyu anatunzwa, anafutwa jasho na udugu wake Mama Amadi
jasho mawili. Mama Amadi.
Kutoka Buza hiyo.
kutoka Buza. Leo unapajua Buza?
Sasa nishahama.
Buza amehama.
Nakaa Bugingo hapo.
Sasa hivi anakaa Bugingo. Bugingo ni guest jamani, kama mkuu.
Sio guest, silali guest, nakaa hapo Bugingo, Bugingo Beach Boy.
Si ndio? Mtaa Bugingo.
Alijua anakaa mule mule ndani.
Wewe mimi nakaa guest.
Anatunzwa jamani 20,000 hapa.
Ndugu wangu.
Anapewa mama wawili hapa.
Haya.
Nyingine ipi?
Hapo tumemalizana
Walele dada.
Hapa tumemaliza na
na pochi.
Udugu mali.
pochi. Udugu mali ya.
Ingia sasa hapa.
Mama wawili, toa shukrani kwa udugu wako.
Heno. Halula kumpata Makonde kumbarura. Hey. Natoa shukrani kwa ndugu zangu wote Waislamu wa Kristo. Anaitwa Mama Shea kutoka Mbagala Kingugi. Mtu mwenye bahati zake mjini, mwenye namba zake. Anaitwa MC wa kutumainiwa, ila sio MC. MC wa nyumbani kwake tu watoto wake. Mungu akijalia, nimemlisi bonge la bwana jamani. Kushinda naye tu ndo nimemlisi. Anaitwa Mama Shea kutoka Mbagala.
Mama.
Haogopi mende. Namtangazia rafiki yangu au ndugu yangu au kakaangu wa kiroho. Si mwingine MC bonge la bwana. Ukimhitaji namba hapa mimi zinazo mimi. Utanitafuta kwenye namba zangu humo utanipigia.
Mzitaje tafadhali.
MC Shabani namba nini na nini?
06.
Taja kwa Kiingereza na.
I don't care. Namba ngapi Shabani? MC.
Basi atazitaja.
Ngoja nimtajie, naomba taja hawa.
Taja kwa Kiingereza namba zake basi.
Taja namba.
Namba za Shabani
Watu watamtaka.
Ndio. Muoneshe hapo azisome, lakini nataka utaje kwa Kiingereza.
Aya, mwisho sasa.
Zitaje kwa Kiingereza hizi hapa.
Hizi hapa 06.
Haya.
Hawa siwezi hapa afanya zitanuke. Zitanue wewe, zitaje.
Mimi naandika hizi hapa, naandika hapa, naandika hapa.
Dana sikutaje?
0.
Jamani, natakiwa
Lete niziandike.
Nisome mwenyewe.
Nataka uzitaje kwa Kiingereza.
Mazaliliko hayo.
Wazione. Mama wawili, namba za MC.
Mazaliliko hayo. Bonge la bwana.
Bonge la bwana hizi hapo. Uzitaje kwa Kiingereza.
Naanza kwanza Kiswahili.
Kiingereza kwanza tunataka.
I don't care my one is life do.
Taja basi, ehe, hiyo.
0.
Ehe.
Hizo namba za MC Bonge la Bwana jamani. Mkalili mashahidi. Msifanye masikio kama tena. 0 6 9 4 2 9 9 8 7 6. Hizo namba za MC Bonge la Bwana.
Mume wa mtu lakini.
Hii? Sasa unaogopa mende? Mimi mbona mume wangu anachukuliwa?
Basi sawa.
Watu wanaishi naye.
Naye dada yangu una chochote cha kuongeza?
Kaka yake tena anasema mume wa mtu.
Mimi sina chochote cha kuongea. Mdogo wangu ndo ana chochote cha kuongea.
Kumbe wewe una chochote labda, ehe.
Karen huyo.
Jamani.
Nachoka. Azimia dada. Ongea Karen, sauti kubwa.
Tunasubiri keki na matarumbeta, hatutaki Kigoma.
Wapi huko?
Beach Boy.
Lini?
Kutoka Beach Boy kuja kwa Dumba hatujui siku gani, tunasubiri wiki nzima hii. Baada ya wiki hatupatikani, maanake sisi mabosi wa baa.